Bali ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Leo nataka niwaambie upweke wa kudumu na kujichua, kimya kinachomuumiza moyo. Kuna aina ya maumivu hayapigi kelele, hayatoi damu, lakini yanaua taratibu. Ni hali ya kuishi kati kati ya watu, lakini ukijihisi mpweke, mnyonge, usiyependeka na usiye na thamani. Hili ndiyo tatizo la upweke wa kudumu na kujichukia mwenyewe. Ugonjwa wa kihisia unawatesa watu wengi kimya kimya. Maana yake, upweke wa kudumu ni hali ya kujisikia mpweke, kukosa mtu wa karibu wa kihisia au wa kuelewana naye, hata kama unaishi na watu wa aina gani au una watu karibu yako. Si upweke wa muda mfupi, bali hali ya kudumu. Kujichukia ni hali ya ndani kabisa, ambapo mtu hujiona hana thamani yoyote katika jamii. Si mzuri wa kutosha, si wa kupendwa, na kujihukumu vikali kwa makosa ya zamani au mapungufu yake binafsi. Sifa za hali hii: mtu huwa na huzuni ya mara kwa mara isiyoeleweka chanzo chake, kukosa hamasa au furaha hata katika mambo mazuri, kujiweka mbali na watu bila sababu ya msingi, kutokujiamini mbele ya watu au kujiona wa chini kuliko wengine, kuona kama hakufai au hufai kupendwa au huwezi kuleta maana kwa maisha ya mtu mwingine, kuwaza mara kwa mara kuwa maisha hayana maana, kujilinganisha vibaya na watu wengine. Viashiria vyake: hutumika sana kwenye mitandao, lakini hana marafiki wa kweli. Hutamani sana ukaribu, lakini hujitoa kwenye mahusiano. Hufurahia kuwa peke yake, lakini anahisi huzuni kali anapokuwa peke yake. Kuogopa kuanzisha mazungumzo au kuomba msaada. Kuwa mkosoaji mkubwa wa nafsi yake mwenyewe. Kukumbwa na msongo wa mawazo, stress, sonono, depression na hofu kupindukia, anxiety. Vyanzo vyake: utoto wa maumivu na kukataliwa, mzazi mkosoaji au asiye na upendo, kupitia mahusiano ya kihisia yenye unyanyasaji au usaliti, kudhalilishwa au kubezwa katika makuzi au shule, kujilinganisha na maisha ya watu mitandaoni, kuishi maisha ya kutafuta au kukubalika bila kujiamini, kukosa mfumo wa msaada wa kihisia, emotion support system. Madhara yake kifedha na kazini, kupoteza furaha kwa sababu ya